Karibu mtazamaji wa Shebu Media uweze kufahamu yaliyojiri kwenye tunzo za CAF mwaka 2023, yani CAF Awards 2023, ambapo tunzo mbalimbali ziliweza kushindaniwa. Tukianza na mchezaji bora kwa upande wa wanaume, mchezaji Victor OHSIMIEN wa Nigeria aliweza kuibuka mshindi akimshinda Hakimi Ziyech wa Morocco pamoja na Mohamed Salah wa Egypt. Lakini tuzo nyingine ni ile ya mchezaji bora kwa upande wa kike ambapo mchezaji Asisat Oshoala aliweza kuibuka mshindi akimshinda Thambi wa Afrika Kusini pamoja na Balba Banda. Nigeria huyo sasa ni tunzo yake ya tano hii akiweza kuchukua tunzo hiyo. Lakini tuzo nyingine ni ile ya timu ya taifa bora kwa upande wa wanawake ambapo timu ya taifa ya Nigeria iliweza kuibuka mshindi na kuchukua tunzo hiyo kwa kuwapiku timu ya taifa ya Morocco pamoja na timu ya taifa ya Afrika Kusini. Lakini kwa upande wa wanaume timu bora ya taifa ni timu ya taifa ya Morocco ambapo iliweza kuchukua tuzo hiyo kwa piku Senegal pamoja na Gambia. Tukumbukwe Morocco ilifanya vizuri kwenye michuano ya kombe la dunia baada ya kuingia hatua ya nusu fainali na kuandika historia kuwa timu ya taifa ya kwanza kutoka Afrika kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Lakini tuzo nyingine ni ile ya klabu bora kwa upande wa wanaume ambapo timu ya Al Ahly, klabu ya Al Ahly iliweza kuibuka mshindi kwa kuwapiku Mamelodi Sundowns ya pale bondeni Afrika Kusini pamoja na Wydad Casablanca ya pale Morocco. Lakini kwa upande wa wanawake klabu bora ni Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini. Lakini tuzo nyingine ni ile ya kocha bora kwa upande wa wanaume ambapo kocha wa timu ya taifa ya Morocco Walid aliweza kuibuka mshindi akimpiku Cisse wa pale Senegal pamoja na Benchika anayefundisha klabu ya Simba ya Tanzania kwa sasa. Lakini kwa upande wa wanawake kocha bora ni Desile wa Afrika Kusini akimpiku Jile wa Afrika Kusini mwenzie na Reinand wa Morocco. Lakini tuzo kubwa bwana ni ile ya mchezaji bora wa Afrika wa ndani, yani wachezaji wanaocheza ndani mwa Afrika, ambapo hapa kulikuwa na mchezaji Fiston Mayele wa Kongo, lakini Percy Tau wa Afrika Kusini pamoja na Peter Shalulile. Watanzania wengi waliweka masikio yao katika tuzo hii, kwani mchezaji Fiston Mayele alikuwa akitumikia timu ya Yanga ya Tanzania. Aliweza kuisaidia sana timu hii mpaka kufika hatua ya fainali kwenye michuano ya shirikisho. Sasa kwenye kipengele hiki cha mchezaji wa ndani kwa upande wa wanaume, tuzo iliweza kuchukuliwa na Percy Tau wa Afrika Kusini akimshinda Peter Shalulile pamoja na Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema. Tunzo nyingine ni ile ya mchezaji bora wa ndani kwa upande wa wanawake ambapo mchezaji wa Morocco Fatima Tagnat aliweza kuchukua tunzo hiyo akimpiku Lebohang wa Afrika Kusini pamoja na Rafiwe. Lakini tunzo nyingine ni ile ya kipa bora kwa upande wa wanaume ambapo mchezaji Yassine Bono wa Morocco aliweza kuchukua tunzo hiyo akimshinda Andre Onana wa Manchester United pamoja na El Shenawy wa Egypt. Lakini tunzo nyingine ni ile ya mchezaji chipukizi kwa upande wa wanaume ambapo mchezaji Lamine Camara wa Senegal aliweza kuchukua tunzo hiyo akimshinda Amara Diouf na Ezzalzouli. Lakini tunzo nyingine ni ile ya golikipa bora kwa upande wa wanawake ambapo Chiamaka Nnadozie aliweza kuchukua tunzo hiyo akimshinda Andile wa Afrika Kusini pamoja na Khadija Lmich wa Morocco. Lakini tuzo nyingine kubwa ni ile ya goli bora ambapo Karaba kutoka Tunisia anayekipiga katika klabu ya Al Ahly aliweza kuchukua tunzo hiyo ambapo goli lake la CAF Champions League dhidi ya Al Hilal liliweza kupita na kuchukua tunzo ya goli bora la mwaka. Na hizo ndo tunzo mbalimbali zilizotolewa katika tunzo za CAF mwaka 2023. Nikusiti usiache kusubscribe chaneli hii ili uweze kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali zinazotolewa na chaneli hii. Bye bye, hadi wakati mwingine.